Ya hoja zenye nini?
Zenye nguvu.
Zenye nguvu.
Amen.
Sasa kwenye maombi ya hoja zenye nguvu tunamkumbusha Mungu neno. Tunamkumbusha Mungu nini?
Neno.
Neno. Isaya 55 mstari wa 11. Twende pale wote. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Nataka uelewe hii point vizuri. Litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Amen.
Anaposema unikumbushe, maana yake umkumbushe kile alichosema kwenye neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa nisikilizeni watu wa Mungu. Iko hivi. Kuna vitu hapa wote huenda hata ukuahidi kuombea hilo jambo na ulilipata. Ukuwahi hata kuomba na ulifanya nini? Lilikuja tu. Na kuna vitu vingine ambavyo, okay, kwa mfano, naomba tufuatane vizuri. Sema amen. Kuna mambo ambayo waga yanaletwa na baraka. Yanaletwa na nini?
Na baraka.
Na baraka.
Amen.
Yaani baraka ya Bwana ikiwa juu yako, kuna vitu vinakuja tu, yani bila hata wewe kuviomba.
Amina.
Daudi anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Amina.
Kwa kuna kiwango cha baraka ikiwa juu yako, kuna vitu utaomba, utashangaa tu vinakuja vyenyewe. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kuna vitu hata uombeje uweze ukavipata, especially kama kuna laana iko juu yako. Ndio umuhimu wa ibada ya Jumapili ijayo, ukombozi kupitia damu ya Yesu. Sema amen.
Amina.
Yaani iko hivi, mnajua wale watu ambao mama yake alimlaani
Amen.
au mtumishi wa Mungu. Kuna watu pia wamelaaniwa na utumishi wa Mungu. Ulifanya kitu alafu mtumishi wa Mungu akamlaani. Nimewahi kusikia watumishi wa Mungu wakubwa kabisa ambao wamekutana na mtu aliyelaaniwa na mtumishi wa Mungu na wakashindwa kuiondoa ile laana, ikabidi wamwambie yule mtu rudi kwa yule mtumishi. Yaani hao watu tunaokuambia ni great men of God, ila ameshindwa kuondoa ile laana, anakuambia rudi kwa yule mtumishi aliyekulaani.
Mtumishi.
Nakumbuka wakati nipo chuo, kuna mambo yaliwahi kutokea kwenye fellowship ya Kasfeta. Na kulikuwa kuna mambo mengi sana. Sasa hicho kipindi ilifika point na mimi nikaghadhabika. Sasa usiku mmoja nimelala, niliota ndoto. Nilipoota ndoto nikaota kuna mtu nimemtamkia neno. Nakumbuka kama nilimwambia we ni mbwa. Haleluya. Alafu pale pale yule mtu akageuka kuwa mbwa. Kwenye ndoto nilikuwa naota ndoto. Nilipoamka nikajua Roho Mtakatifu ananionya kutokuwatamkia watu maneno mabaya. Haleluya.
Amina.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuanzia hapo nilijizuia. Kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea na ningeweza kutamka lolote ile, ila niliacha. Sababu Bwana ameshanionyesha madhara yake na mpaka leo. Ila kuna siku na mimi nataka nije nimlaani mtu. Sema amen. Amna bana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, kwenye huduma kuna watu wamewahi kunifanyia sarakasi na mpaka unasema hivi, lakini unasema jina la Bwana libarikiwe, nenda na amani. Haleluya. Ila lazima tuwe na mfano eti.
Amen.
Kuna mtu mmoja aje awe mfano kwamba yule mtumishi wa Mungu nasema kama Bwana aishivyo.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia jamani, hata Yesu kuna mahali alilaani ule mtini aliulaani, si ndio?
Yes. Amen.
Inapobidi. Haturuhusiwi ile inapobidi. Kuna sehemu Paulo alimlaani mtu akamwambia uwe kipofu. It was instant jamaa kuona jua pale pale. Sasa yule aliyelaaniwa na Paulo awe kipofu, hata aombeje aweza akafunguliwa.
Mpaka arudi kwa Paulo, Paulo akaondoa ile laana.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Au akapate rehema kupitia damu ya Yesu. Sasa hiyo tutashughulikia Jumapili, kwa sababu kuna watu wako chini ya laana. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Kuna mambo unaweza ukaomba unavyojua ila usipate matokeo kwa sababu kuna laana.
Yes. Amina.
Mtu akikwambia kwamba laana hazipo, anakudanganya. Wewe fuatilia maisha yako. Injili ya sasa hivi, usisikilize injili ambayo inakuburudisha. Sikiliza injili inayokutoa mahali mahali.
Yes.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Yaani kwamba mimi ni mgonjwa, nachotaka hapo ni kupona. Mimi usiniambie kwamba Yesu alishamaliza yote. Amemaliza yote lakini bado mimi ni mgonjwa.
Amen. Yes.
Niambie, niletee injili inayonitoa kwenye huu ugonjwa.
Amen.
Niletee injili inayonitoa kwenye madeni.
Amen.
Niletee injili inayonitoa kwenye laana. Ile tu kuniambia kwamba Yesu alifanyika laana.
Amen.
Sawa alifanyika, tukatai, lakini bado mimi ninazo.
Yes.
Hivi nani leo tunaendelea vizuri?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hizo amen dhaifu. Sema amen.
Amen.
Usisikilize injili kama pambo. Injili sio mapambo.
Amen.
Umewahi kuingia kwenye sebule ya mtu ukakuta yale mapambo, unakuta sahani, kijiko, kikombe, lakini ni pambo. Ukimimina chai kwenye hicho kikombe yote inamwagika. Kwa sababu ile ni nini?
Ni pambo.
Ni pambo.
Amina.
Injili sio pambo.
Yes.
Kuna watu wanaenda kwenye kanisa pambo. Kanisa liko vizuri.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Yakobo alilala kwenye jiwe, lakini alikutana na nani?
Amen. Na Mungu.
Na Mungu. Musa alienda kwenye kijiti kinawaka moto porini, lakini alikutana na nani?
Na Mungu.
Kizazi hiki kukutana na Mungu, watu wanataka sijui aende mahali kuna feni, kuna AC, mazingira ni mazuri. Utasali miaka hata 50, lakini shida yako iko pale, kwa sababu wewe unachotafuta sio Mungu.
Pale.
Wewe utafuti kutoka Misri kwenda Kanani, unatafuta atmosphere, unatafuta burudani.
Yes. Amen.
Na wakati wenzako wanatafuta kutoka kwenye matatizo. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo maombi huwa hayafanyi kazi. Hapo unahitaji ukombozi, na ukombozi huo unafanywa na damu ya Yesu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu, kuwa makini sana na kitu kinaitwa laana, kuwa makini na kitu kinaitwa baraka.
Amina.
Ukibarikiwa kuna vitu hautaomba, na ukibarikiwa kuna vitu hata ukiviomba unavipata kirahisi.
Yes. Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa leo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani baraka, kazi ya baraka inaletaga wepesi.
Yes.
Baraka inaweza isifanye kila kitu kikatokea, ile inakuletea wepesi.
Amina.
Kwamba ukiingia kwenye biashara tayari kuna wepesi.
Amen.
Ukilima kuna wepesi.
Yes.
Ukienda kufuga kuna nini?
Kuna wepesi.
Ila mwenye laana akienda kufuga na we mwenye baraka ukienda kufuga, huyu akifuga kesho vinakufa.
Yes.
Yaani ng'ombe yake ikibeba mimba na mimba na vyote vinaharibika.
Yes.
Ile ni laana.
Amen.
Wewe ng'ombe yako ikibeba mimba inazaa wawili, mapacha.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Yaani baraka inakuletea wepesi, wakati laana inaleta nini?
Amen.
Ugumu.
Ugumu.
Laana inaleta nini?
Ugumu.
Ugumu. Hiyo ndio kazi ya laana.
Amen.
Yaani unalima shamba, badala uvune gunia 20, unavuna gunia 4.
Amen.
Ndio kazi ya laana. Na ulifanya bidii yako yote. Alafu mwingine unaona kabisa, huyu mbona hata hakufanya bidii? Kuna baraka iko juu yake. Kwa hayo ni mambo ya kuyaelewa.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen. Yes.
Amen.
Sasa kuna vitu huwa vinahitaji maombi, uwe umebarikiwa, uwe hujabarikiwa. Uwe kuna vitu Mungu atakutendea for free. Huwa kuna baadhi ya mambo kila mtu kuna kitu utakujaga ukutane nacho kwenye maisha yako, hakitasikia chochote, kinasikia maombi tu.
Yes.
Ananielewa aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu hela haziwezi kukusaidia. Kuna vitu watu hawawezi wakakusaidia. Kuna vitu Nguvu zako haziwezi. Yaani kuna vitu kwenye maisha yako utakutana nacho hata uwe nani. Kinahitaji kitu kimoja tu, maombi. Kinahitaji nini?
Maombi.
Hapo ndipo unatakiwa ujue kuomba maombi ya hoja zenye nguvu.
Yes.
Na hivi vinakuwaga ni vitu vya msingi kwenye maisha yetu. Nani anamkumbuka yule mwanamke Hana? Hana kuna siku alihitaji mtoto. Yaani ile ilikuwa haina option nyingine, lazima aombe. Wakati Petro amefungwa gerezani, kanisa lilikuwa haliwezi kufanya kingine chochote isipokuwa kufanya nini? Kuomba.
Kuomba. Amen.
Yaani huwaga kwenye maisha kuna vitu hauwezi ukatumia mbinu nyingine yeyote. Mtu asikudanganye. Kuna watu wakiwaga tu na vielela kidogo wanasema mambo ya kuombaomba, fanyeni kazi sawa, ila kuna siku huyo huyo atakutana na jambo hili moja tu.
Moja.
Yaani kwenye maisha kila mtu waga ana jambo moja linalomrudisha kwenye magoti, waga lipo.
Yes.
Sasa ukikutana na hilo ndo unatakiwa ujue kuomba maombi ya hoja zenye nini.
Zenye nguvu.
Usikubali kushindwa.
Amen.
Usikubali kufanya nini?
Kushindwa.
Jamani, naomba niweke hili neno. Mtu wa mahali hapa, usikubali hata siku hii uombee jambo afu usipate matokeo. Jambo ambalo mimi sijapata matokeo bado naendelea kuliombea. Sijaacha. Haleluya.
Amen. Amen.
Yaani mimi jambo pekee ambalo sijapata matokeo ni ile ambalo bado naendelea kuliombea.
Yes.
Sio kwamba nimeliacha au nimekubali. Hamna hicho kitu.
Amen.
Nina maandiko mengi yanayoniambia kwamba Bwana anaweza akafanya. Siwezi nikaliacha.
Yes. Amen.
Kwa hiyo unapoanza kuombea jambo, haijalishi unaona nini, haijalishi kuna ugumu gani, ile kwamba umesema nimeanza, omba mpaka upate matokeo.
Amen.
Kuna siku itakusaidia.
Yes.
Ila ukiombea jambo ukaacha, ukaombea ili tena ukaacha, imani yako haitajengwa. Siku utakapokuja kuombea jambo lingine, wewe mwenyewe utaanza kujiambia, lakini mbona niliombaga jambo fulani Mungu hakufanya, niliomba kazi haikutokea, niliomba uponyaji haukutokea. Hivi leo hii mama yuko ICU, nikiomba kweli atapona? Sidhani. Unatuma tu kale ka message kwenye status, jamani niombeeni. Watu wanakuambia tunakuombea. Kama kuna watu waga siwaamini ni hao. Haleluya. Hivi unajua mimi siaminigi hata mtu akiniambia ananiombea. Lazima nijiombee. Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, hamna anayekuombea.
Hamna anayekuombea.
Usipoomba itakula kwako.
Usipoomba utakula kwako.
Haleluya.
Amen.
Ila mimi nawaombea, sema amina. Ila mwingine tunakuombea, we hapana. Tena watu wapendwa wanajua kufariji. Yaani hiyo siku kabisa amekwambia amekuombea, ni ile aliamka akaomba, akaombea familia yake. Alafu pale mwishoni pale anakaribia kumaliza, Baba mkumbuke na Febo, umwangalie ana mtihani leo katika jina la Yesu. Hiyo ndio imeisha. Na wakati huu mimi nahitaji maombi yale ya kukombolewa. Unani Yeremia 1:12. Anayenielewa aseme amen.
Amen.